Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, bei ya korosho.
Mtwara oye! Kama unamsoma mama na unamuelewa nyoosha mkono, usiponyosha we mchawi. Mheshimiwa Rais, nitumie nafasi hii kwanza kukushukuru na kuwashukuru wananchi wa Mtwara. Ni ukweli kwamba bei ya korosho imeshuka, na bei ya korosho imeshuka duniani, imeshuka duniani. Mheshimiwa Rais, umetoa maelekezo na tumeanza kuyafanyia kazi. Toka tunapata uhuru, korosho yetu tumekuwa tukitegemea kuiuza ghafi na kuiuza kwenda nje. Ndio miaka yote, na serikali huko nyuma tulibinafsisha na wawekezaji wakachukua viwanda zaidi ya 12 ambavyo havifanyi kazi ya ubanguaji. Mheshimiwa Rais, umetupa maelekezo tuanze safari ya ubanguaji wa korosho, na mwaka huu kwa mara ya kwanza tumeanza kuuza korosho yetu iliyobanguliwa nje. Kwa mara ya kwanza tumeanza kuuza katika soko la Marekani, na korosho hii iliyokwenda katika soko la Marekani imetoka wilaya ya Tandahimba na tumeuza tani 7 ya kwanza. Sasa tunachukua hatua gani? Mheshimiwa Rais, sasa hivi tumeanza kujenga kiwanda cha kwanza katika wilaya ya Newala, na mwaka huu umetupa maelekezo, hivi karibuni bodi ya korosho itatangaza tenda kwa ajili ya kununua mashine ndogo ndogo za ubanguaji ambazo tutawagawia wakulima wa korosho bure, na wao wataanza kubangua korosho katika makazi yao. Lakini la pili, kiwanda tunachokijenga Newala, tunaongea na hawa wawekezaji kwa ajili ya kufufua hivi viwanda 12, Mheshimiwa Rais, ili vianze shughuli za ubanguaji. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni swala la uhakika wa soko. Tayari sasa hivi kama nchi tumepata ithibati ya kimataifa ya kubangua, kufanya packaging na kuweza kuuza korosho yetu nje. La pili, Mheshimiwa Rais, wakulima wote wa korosho, korosho yao yote inakusanywa vijijini, halafu inapelekwa ghala kuu katika ghala moja. Umetupa maelekezo na sasa tunaanza huo utaratibu. Minada itafanyikia kule ambako waliko wakulima kwenye maeneo yao kwa uwazi, ili waone bei inayofikiwa na ushindani ulio wazi. Kuanzia mwaka kesho tutafanya hayo mabadiliko. Hatua ya tatu, tumekuwa tukigawa pembejeo za ruzuku bure kwa wakulima. Na nitumie nafasi hii Mheshimiwa Rais kuambia wakulima, mkiuza korosho hamtokatwa fedha ya pembejeo. Pembejeo ni bure, asikatwe mkulima hata shilingi 100 ya pembejeo. Lakini tunafanya nini Mheshimiwa Rais? Kumetokea changamoto sasa hivi. Wakulima wakipelekewa pembejeo, wanaopata pembejeo sio wakulima tunaowatarajia. Kwa hiyo kuanzia mwezi huu bodi ya korosho inaanza usajili wa wakulima kuwajua majina, kitongoji, idadi ya mikorosho na ukubwa wa shamba lake, lakini inachukuliwa alama ya kidole na anachukuliwa kwa picha na anakuwa na namba yake maalum. Msimu ujao kila mfuko wa salfa utakuwa na namba ya mkulima na utakuwa skandi, na mkulima stahiki ndiye atakayepata pembejeo. Haitoamuliwa na viongozi tena kuamulia swala la pembejeo apate nane. Mheshimiwa Rais, nataka niwaombe wakulima wa korosho, swala la kuuza korosho ghafi ni changamoto kote duniani. Sasa hivi hapo Msumbiji bei yao ya soko ni shilingi 1000 mpaka 1200. Ukiangalia nchi ya Gambia, ukiangalia Ghana, ukiangalia Ivory Coast, bei zimeshuka chini ya $1. Kwa hiyo njia pekee ni sisi kuanza safari ya ubanguaji, na kuanzia mwaka kesho tunaanza kugawa vifaa vya kubangulia kwa wakulima bure, na tunaanza kufufua viwanda hivi ili tuuze korosho iliyobanguliwa.
La mwisho, Mheshimiwa Rais, wakulima wa korosho wanategemea zao moja tu la korosho. Umetupa maelekezo maeneo yote ambayo ufuta unakuwa kuanzia Lindi, kuanzia mwaka kesho tumeanza sasa kuzalisha mbegu. Tutaanza kuwagawia mbegu za ufuta bure wakulima wa ufuta. Lakini la pili, maeneo ya Newala ambayo yanafaa kwa ajili ya soya, tunaanza uzalishaji wa soya na tutaanza kuwagawia soya, mbegu za soya wakulima. Niwaombe wakulima wa korosho na wakulima wa Lindi, Mtwara na Pwani, maelekezo ya Rais ni kuhakikisha mnakuwa mna mazao matatu, na huu ndio mwelekeo ili msiweze kupata shida. Zao moja linapoanguka tunachukua hatua katika zao la pili. Na mwisho, korosho tunaenda kwenye ubanguaji. Tupeni muda, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutatatua hizi changamoto na tutaacha kuishi kwa kutarajia kuuza korosho ghafi. Nashukuru Mheshimiwa Rais.
Asante sana waziri, nakushukuru.